Sadio Kanouté jana aliweza kupewa kadi nyekundu na ilikuwa so straight red card, ilikuwa ni kadi ya pili ya njano, na watu wengi tunafikiri kwamba pengine atakosa michezo mitatu kutokana na kadi ya nyekundu ambayo aliweza kupewa, lakini sivyo ilivyo, kwani mchezaji akipewa kadi ya pili ya njano sio straight red card, na hivyo atakosa mchezo mmoja. Na Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kulifafanua hili na akaweza kuzungumza na kuweza kusema katika mchezo dhidi ya Coastal Union, Sadio Kanouté alionyeshwa kadi ya pili ya njano iliyompelekea kwa mujibu wa kanuni ya kupewa kadi nyekundu. Ufafanuzi wa kanuni ya 41.2.1, mchezaji atakayetolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kadi ya mbili za njano, second yellow card, katika mchezo wa ligi kuu hatoruhusiwa kucheza mchezo mmoja unaofuata wa timu yake. Hivyo basi Kanouté atatumikia adhabu katika mchezo unaofuata ambapo ni kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Eagle utakaochezwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam. Hivyo ndivyo alivyofafanua ufafanuzi wa kanuni ambayo ni ya 41.2.1 ambayo inazungumza kuhusiana na kadi nyekundu ama adhabu atakayopewa mchezaji atakayepata kadi ya pili ya njano. Hii inahesabika kama kadi ya pili na sio straight red card ambayo mchezaji atatumikia adhabu ya michezo mitatu.